Wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na taarifa ya mgomo wa wauguzi. Muungano wa wauguzi nchini umesisitiza kuwa mgomo wao wa wauguzi utaanza rasmi siku ya Jumatatu juma lijalo baada ya serikali kukataa kutekeleza makubaliano ya malipo mapya ya mwaka uliopita. Wauguzi wanataka mkataba wa mwaka 2017 utekelezwe. Mkataba huo unahusu mishahara mipya na marupurupu kwa wauguzi. Wakati huo huo, wahudumu wa kliniki za serikali wametoa ilani ya siku 14 za mgomo. Huenda migomo hiyo miwili ikalemaza huduma za afya kote nchini. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula na spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka wamesihi wizara ya afya kuingilia kati ili kuzuia migomo hiyo miwili.
Devolved, na tunataka tuulize madaktari wetu kwamba waende polepole waweze kuzungumza na governors wao ili mambo ya strike pengine wafikirie, kwa sababu watu wengi watakuja kuumia. Ya mwisho, nataka nishukuru Mheshimiwa Senator, tunafanya kazi pamoja.
Kama wananchi wengine wa Kenya, tumesikia kuna mpangilio ya mgomo wa wafanyikazi wa idara ya afya. Nataka kuwasihi tuongee, tuelewane, because medical services are essential services. Kama wafanyikazi wa idara ya afya wanagoma, kila mtu, awe mtoto, awe kijana, awe mama, awe mzee, wataumia.